Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kufahamishana taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo. Naam, tuanze na taarifa ambapo sasa kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kwa mara ya kwanza imeweza kukubali kujumuisha suala la kupanda kwa gharama ya maisha kwenye ripoti ambayo inaandaa ili kuwasilisha bungeni. Hayo yanajiri wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja umetishia kuweza kujiondoa kwenye mazungumzo hayo iwapo serikali ya Kenya Kwanza haitaweza kushughulikia swala la gharama ya maisha. Ikumbuke kwamba wengi ambao waliweza kuwasilisha maoni yao ama mapendekezo yao kuhusiana na kamati hiyo walisema kwamba lazima serikali iweze kushughulikia gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya mapendekezo ambayo yalikuwa yamekubaliwa baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ilikuwa ni pamoja na kuweza kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia kuweza kuangazia swala la makamishna wa IEBC ama kubuniwa upya kwa ofisi ya IEBC na pia kuangazia swala la kutoingilia vyama vya kisiasa, ambapo wengi wa Kenya waliweza kufunguka na kuweza kulaani kitendo hicho, ambapo walisema kwamba itakuwaje serikali haiangazii masuala ya gharama ya maisha na ila tu wanaangazia masuala ya wanasiasa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa tuliweza kushuhudia kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akisema kwamba endapo mazungumzo hayo hayataweza kujikita kwenye masuala ya gharama ya maisha, basi huenda muungano wa Azimio la Umoja ukaweza kujiondoa kwenye mazungumzo hayo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.